Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Kabla ya kuendelea na mahojiano na gavana wa Kisii Paul Simba Arati, nataka tu kueleza tu kuhusiana na taarifa ambayo tutakuwa tunakuletea hivi punde, ambapo kaunti ya Kisii ni mojawapo ya kaunti ambazo ziko kidedea katika kilimo cha ndizi, ila wakulima wa zao hilo wamekuwa wakipitia dhiki tele. Hata hivyo, baadhi ya vikundi sasa vimeanzisha biashara ya kuimarisha zao hilo la ndizi. Mwanahabari wetu Crispin Otieno alizungumza na baadhi yao.
Kote nchini, kaunti ya Kisii inajulikana kama eneo lenye ndizi tele na wengine huita kaunti ya matoke kutokana na idadi kubwa zaidi ya zao hilo kote nchini likitoka Kisii. Kwa mujibu wa takwimu kutoka Wizara ya Kilimo Kisii, jumla ya tani 359,000 ya ndizi hutoka Kisii kila mwaka. Mashamba ya ndizi yakichukua jumla ya ekari 6,350 kote Kisii. Licha ya hali hiyo, kumekuwa na changamoto tele kwa wakulima wa ndizi, wengi wakidai kuwa hawapokei hamasisho ya kutosha kuhusu jinsi ya kuimarisha zao la ndizi. Hii leo tumetembelea shamba lake Vicky Onderi ambaye aliwahi kugombea kiti cha mwakilishi wa kike japo hakufaulu. Shamba lake likiwa eneo la Nyamataro viungani mwa mji wa Kisii. Hapa anafanya kilimo biashara. Pia yeye hutengeza mvinyo ama wine kutokana na ndizi zinazopatikana hapa. Vicky anatuelezea chanzo cha kujitosa katika kilimo cha ndizi.
I was looking at our people are really suffering and they don't have where to get the materials for them to plant. And when I started doing this lab, I supplied the tissue culture bananas to some counties. After that, I found that there is no market. Hakuna soko ya mandizi yetu. Tunapeana, tunapeleka, watu wetu wamepanda, lakini hakuna soko. Nikakaa, nikafikiria, nikasema ni heri tutafute soko.
Okech Titus ni msimamizi wa kutengeneza virutubisho katika shamba hili. Anatufafanulia siku yake katika shamba hili kabla ya kutamatisha siku.
Banana is one of the product or a raw material that is being produced in Kisii. But with this long period, we have not realized the potential of the banana in the Kisii region. And therefore, what we are doing for farmers to understand the importance of growing banana is the value addition. That value addition is we are producing wine, we are producing crisps, we are producing flour, that is the fortified flour.
Lakini sio katika shamba la Vicky tu. Kilomita 7 kutoka hapa tunafika katika eneo la Menyinkwa Bobasi, kaunti ya Kisii. Tunakutana na kikundi cha kina mama kinachojulikana kama Okoigama. Hapa wako mbioni kutengeneza vibanzi vinavyosafirishwa katika mataifa ya ughaibuni. Kikundi hiki kilianzishwa mnamo mwaka 2007 baada ya vita ya uchaguzi mwaka huo kwa lengo la kuinua kina mama kiuchumi. Hapa ukulima wa ndizi ni nguzo kuu. Helen Omai anatuelezea kuhusu kikundi hiki.
Na lengo la kuanzisha hiki kikundi, tuliona wamama wanahangaika sana kwa njia ya kupata pesa, hata watoto walikuwa wanakaa nje hawasomi, na pia wengine walikuwa wanachukua mikopo kama ya Kenya Women, wengine hata walikuwa wamepomolewa manyumba. Tukaona ni vizuri tuanzishe huu mradi chama ili uweze kutusaidia. Tukaendelea hivyo hivyo tukiwa wanachama 6 kwa miezi 2. Kifika mwezi wa 3 wakaongezeka wakafika 15.
Japo wanajikaza kisabuni kubadili maisha yao na kuimarisha uchumi wao, shughuli hii pia ina changamoto tele.
Changamoto ambazo wanapata katika kikundi hiki ni kwamba hatuna dehydrators za kuanika ndizi nyingi za kutosha. Kwa hivyo tunafanya hii shughuli ya kukausha ndizi kwa kiasi kidogo kwa sababu hatuna dehydrators za kutosha.
Ni kufuatia ugumu wanaopitia ndiyo maana serikali ya kaunti ya Kisii inakamilisha kiwanda cha kusaga ndizi katika chuo cha mafunzo ya wakulima mjini Kisii almaarufu ATC. Kiwanda hiki kinapata ufadhili kutoka Muungano wa Ulaya kwa kima cha shilingi milioni 110.
Serikali ya kaunti ya Kisii inatarajiwa kuweka jumla ya shilingi milioni 40 ili kufanikisha ukulima wa ndizi. Aidha, kiwanda hicho cha kipekee kinatarajiwa kutoa ajira kwa zaidi ya wakazi 700 pindi tu kitakapokamilika. Na licha ya kaunti ya Kisii kujulikana pakubwa kote nchini kwa ukulima wa ndizi, wakulima kutoka eneo hili wanasema wanapitia changamoto kila kuchao, na ndio maana wanazidi kutoa wito kwa serikali kuwakumbuka wakati huu kama njia mojawapo ya kuimarisha uchumi wao, kando na kupiga jeki uchumi wa kaunti hii. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Kisii.
Karibu tena, tunaendelea na mahojiano yetu kwenye Mwenge wa Kaunti. Gavana, tueleze, wakati wa kampeni kuna ahadi nyingi ambazo ulikuwa umetoa, na ulipokuwa unakula kiapo cha ugavana, kuna maswala ambayo gavana aliyekuwepo alikusihi kwamba miradi fulani naomba uendeleze. Ni yapi ambayo umeamua kwamba hiki nitakiendeleza hadi mwisho?
Gavana aliyekuwepo hatukuwa na yeye na mrengo mmoja. Tulikuwa kama maji na mafuta, kwa sababu tulikuwa tunakosoa yale alikuwa ameyafanya, na mimi najua kwamba nitakosolewa wakati mwingine, kwa hivyo nakubaliana na masuala kama haya. Lakini la muhimu kabisa ni kwamba kuna miradi mingi, kuna yale ahadi ambazo tulikuwa tumepewa wananchi, kuanzia mambo ya matibabu, mambo ya maji, mambo ya elimu, mambo ya kazi na adabu pia, kuleta adabu katika masuala ya kusimamia pesa za umma. Na nataka kusema kwamba mambo ya ukulima, kwa sababu sisi ni wakulima ambao ni wadogo wadogo huku. Nikianzia katika ukulima, tulikuwa tumeahidi wananchi wetu wakubwa kwamba tutahakikisha kuna mmea ambao ulikuwa umepotea, na sisi ndio tulikuwa watu wa kwanza katika taifa la Kenya, mambo ya pyrethrum, maua ambayo yalikuwa yanapandwa hapa, ambayo yalikuwa yamekufa, tulisema kwamba lazima tutayafufua, na nataka kusema kwamba niliweza kuanza kufufua maua yale na yako katika zile nurseries. Tuliweza kupata mbegu kutoka Pyrethrum Board of Kenya ambayo imetupea na miezi 3 ijayo tutapata kwamba tuko na mimea ya kutosha kupanda katika ekari 500 ambayo itapandwa katika Kisii. But hiyo ni moja. Pili, tulikuwa tumeongea swala la avocado. Unajua sisi ndio wakuzaji wa avocado wakubwa, hata kabla ndugu zetu wengine kutoka sehemu zingine za taifa kuja kuchukua mbegu hapa, wakaenda wakafanya grafting, sasa ndio wanatangulia. Nilikuwa nimeahidi kwamba avocado hii lazima tutaitafutia soko na tutaweka factory. Nataka kusema kwamba mwezi ujao kuna factory ilikuwa imeanzwa na USAID hapa, itakuwa inachukua avocado kutoka kwa wananchi, itanunua kwa bei mzuri, watakuwa wanafinyinza mafuta ya kupika. Iko tayari, na siku ambayo itakuwa tayari mtakuja actually mwezi ujao. Kwa sababu wanangojea sasa waanze, kwa sababu ndio kutakuwa kwamba na ufunaji wakati wa mavuno ya avocado hii. Hiyo ni hali ya avocado. Kuna ndizi, tuko na factory ya ndizi, hata iko na shida, lakini natafuta mwekezaji mzuri ambaye ataweza kutusaidia kuhakikisha kwamba ile factory inaendelea, kwa sababu yule aliyepewa ana uwezo wa kuendesha factory ile.
Ni kipi haswa ambacho kinasibu kiwanda cha ndizi? Manake naarifiwa kwamba huu mpango umekuwepo, lakini ni kama haujawahi kuwa na maisha. Kwa nini?
Shida iliyopo ni kwamba European Union ilipeana milioni 120 kwa kiwanda hiki, wakajenga, wakaweka mashini ndani, lakini nadhania kwamba because watu walikuwa na nia zao za kukula pesa, walitengeneza kampuni ambayo haikuwa imefanya kitu kinaitwa feasibility studies, kwamba wakitengeneza unga itaenda kuuzwa wapi. Sasa saa hizi hakuna hata ndizi moja inasagwa kule, hakuna. Wakisikia kwamba mimi na wewe tunakwenda kule, utasikia wamepata ndizi wameweka, wakikuonyesha kwamba ile mashine ambayo ilikuwa imewekwa na European Union haifanyi, lakini kwamba ilikuwa ni kimakusudi.
Wakifika wanazima stima kwamba stima imeenda, lakini nimewapea muda na natarajia kwamba nitapata mtu ambaye hako na uwezo. Ndizi tunayo ile ya kienyeji ni nyingi sana, lakini katika hiyo hiyo ndizi pia lile ambalo tumefanya kwamba tutapeana miche ya ndizi ambayo ni mpya ambayo itaweza uzwa nje ya nchi, kwa sababu sasa kwa uuzaji wa ndizi, wacha hii matoke ya kupikwa, zile ambazo zinakuliwa. Sisi sasa tumekwenda katika namba 7 kutoka namba 1. Mimi mwenyewe napeana mbegu ile ipandwe, ndiposa miezi ingine 24 utapata kwamba tuko na ndizi ya kutosha. Ndio
Unaposoma kuhusiana na Kisii unaona kwamba zile cash crops ni chai na miwa. Kuna kivipi ambavyo ama una mpango gani kuhakikisha kwamba unaimarisha kilimo hiki cha mimea hii miwili ili iweze kufaidi kaunti ya Kisii?
Mashirima, sio kwamba ni mimea mbili peke yake. Mimea ambayo miwa kwanza si mimea tabiti kabisa, kwa sababu hiyo tunajaribu. Nimekwambia tuko na avocado, tuko na ndizi, tuko na kahawa na tuko na pyrethrum. Pia miwa ikakuja katikati. Ile ambayo tumeweka mikakati ambayo tumeweka chini kuhakikisha kwamba watu wamefaidika kutokana na mimea hii ni kwamba tumeweza kulikuwa pia zile factories, societies ambazo kahawa ilikuwa inauzwa, watu walikuwa ni wezi ajabu. Unajua kahawa Kenya mzima ilikufa, lakini tunaifufua na tuko na soko kule Marekani, Uchina, Japan, na hizi zimekubali kutupea mmea ambao watahitaji wao kununua. Kwa hivyo soko lipo kubwa kwa mimea yetu. Chai afadhali hiyo haiko katika hali mahututi, ni afadhali hiyo, iko mzuri kidogo. Miwa, kulikuwa na factory ilikuwa inajengwa kule Nyangweta, imefunguliwa karibu mara 6, lakini wawekezaji walikuwa ni ukora mtupu. Hakuna yule mwekezaji aliyekuwa anatoka kule India, nadhania kwamba alikuja akakuliwa pesa zake hapa, akarudi. Tulipoongea na yeye mwisho alikuwa ananiambia mwezi wa pili atakuwa amekuja kujenga. Hakuna kitu, hajaweka hata kitu kimoja kule. Sidhani kwamba ndio sasa nimeanza kutafuta wawekezaji wengine wa tuone kama miwa, kwa sababu pia hatuna miwa ya kutosha, lakini ile ipo, tutatafuta hata kama ni kiwanda kidogo cha kusaidia wakulima wetu. Wakati huo huo, unajua sisi ndio tuko na lile jiwe nyororo, soapstone. Lile jiwe kufika hata jana, kuna wawekezaji walikuwa wanataka kuweka, waliokuja walikwenda kule wakaangalia na wamekubali kwamba watakuja waweke factory.
Na kwa wale ambao wanatengeneza vile vinyago na hii soapstone, huoni kama watapoteza riski?
Yale maongezi tulikuwa na wawekezaji wamekubali kwamba watakuwa wanasaidia wale ambao ni wafanya biashara wadogo kwa kuwachia jiwe na kuwekea kando, tofauti kabisa na hawa ambao ni wachimbaji pia wa jiwe hili ambao hawakuwa na zile tools, safety tools walikuwa watumie, kwa sababu wakati mwingi zile migodi zimewaangukia watu na wamekufa. Ndio sababu hata serikali iliondoka ilikuwa imeweka ban kwa watu wasichimbe, lakini sisi tumesema kwamba kama hawa watakuja na tractors, machines za kulima lile mawe, alafu wanawekea kando, wale wanataka wanawakatia, wanakwenda kutengeneza. Pia wawekezaji hawa wamesema kwamba watawasaidia kutafuta soko kule ambapo ni Uingereza, kwa sababu mmoja alikuwa ni Mwingereza, wengine walikuwa ni Wachina. Watatafuta soko kule kwa vinyago ambavyo vinatokana na uchongaji wa hivyo vinyago.
Gavana, shikilia hapo hapo ili tuweze kuchukua mapumziko mafupi tena. Tutakaporejea tutakuwa tunaangazia maswala ya maji taka katika kaunti ya Kisii na pia hadhi, kupandishwa hadhi kwa baadhi ya miji kuwa manispaa. Usiondoke hapo ulipo. Naam, tumemsikiza gavana hapo akizungumzia masuala kadha wa kadha kuhusu biashara na kilimo, na kwa sababu tuko hapa na wawakilishi wa wananchi, kuna jambo moja ambalo alisema na likanifanya nijiulize maswali kidogo kwamba kaunti ya Kisii imeshuka kwa uzalishaji wa ndizi zile mbivu. Kwa nini? Moracha.
Naweza sema kuwa ndizi tunazo mingi sana, lakini hatuna soko. Unapata mama ako na ndizi amepanda mingi nyumbani, lakini akienda kuuza unapata anauza shilingi hata 100 ndizi ambayo inafaa kuuzwa shilingi 500 au 800. Kwa hivyo shida iliyopo kuwa ni kuwa gavana vile ambavyo amesema, tunafaa tupate yule ambaye ananunua hizi ndizi kwa bei kubwa, ili mwananchi wa kawaida ajiajiri, sababu hatuna kazi.
Naam. Mheshimiwa Mbachi, ni kwamba hakuna sheria za kaunti kuhusu rasilimali ambazo mmeunda katika hii miaka yote ambayo mmekuwa kwenye bunge la kaunti?
Nashukuru. Kwanza nataka kupongeza gavana kwa kunena vizuri kwamba kuna changamoto katika ukulima kwetu Kisii. Kwanza ni kweli kwamba ndizi kwa sababu nyingi. Kwanza ni kwamba mashamba ya Kisii yamekuwa kidogo, watu tumekuwa wengi sasa. Kwa hivyo eneo ambayo ilikuwa imewekwa ndizi imepungua. Pili, vile mwenzangu amesema bei ya ndizi haijakuwa ikiridhisha, kwa hivyo ukulima umepungua kwa sababu hiyo. Sheria tumeweka katika kilimo ile tu tunangojea kupitisha na ni ya cess law, lakini katika upande wa ndizi hata wakati tulisema kwamba tuanzishe, tuweke mwekezaji aweze kujenga ili ndizi ziwe zinanunuliwa kwa urahisi pale Kisii, sheria tumeweka. Na avocado pia tulianzisha, watu wakachukua kidogo, lakini unajua watu huhitaji kupata matunda kiasi, pesa, waonje utamu wa ndizi, pesa ya ndizi. Vile tulipata utamu wa kahawa. Sisi wakati tulikuwa shule, baba yangu alikuwa na kahawa nyingi kama miti 500 600 hivi. Sasa tangu wakati huo hiyo area yote tumepunguza, kwa sababu hapo ndio tumejenga nyumba ya kuishi. Na vile amesema chai bado iko hai. Na hiyo ndio ile ukora umekuwa kwa uongozi wa chai, uongozi wa kahawa na ndizi, bado hakuna ukora, ni kwa vile ile tu tunaita middleman ndio wako wengi. Watu wanatoka Nairobi wanakuja sana sana, ndizi ziko nyingi huko Bomachoge na Bobasi. Kahawa iko nyingi sana huko kila mahali, lakini sana sana Kitutu Chache. Huko kuna maeneo ya Kisii mahali mimea fulani inafanya vizuri. Kwa hivyo nimefurahi sana kusikia kwamba ile mipango ameweka kuwekeza katika kilimo ili ndizi ziweze kukuzwa kwa wingi, bei ikienda juu, avocado, kahawa na chai. Na sana sana akiwekeza katika kahawa, unajua kahawa ni mahali unaweza katika jumba kidogo ama eneo kidogo unaweza ukapanda miti kama 20, 30 na itakupatia pesa
Na kwa sababu ulitaja maswala ya kwamba watu wamekuwa wengi katika kaunti ya Kisii, kwa hivyo ardhi imekuwa kidogo. Je, ule uuzaji wa ardhi kwa vipande vidogo vidogo pia umeathiri kilimo katika kaunti ya Kisii?
kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu sasa unajua sisi tunaamini sana katika ardhi. Hata kesi nyingi zile ziko huko Kisii, koti zetu huko nyingi 80% zinahusu mambo ya mashamba.
Kwa hiyo tunaamini kwamba kupata ekari hata ikiwa ni nusu, mko vijana 10, kila mtu anataka, na siku hizi hata wasichana wamerudi nyumbani, wanasema hata sisi mtugawe katika ardhi hiyo ya wazazi. Kwa hivyo kuna changamoto, na labda tukikaa chini na kama viongozi, gavana ametuita, tutaenda kukaa pamoja kama serikali ya Kisii, wawakilishi, mawaziri na yeye tuweze kujadili, tuone tunaweza kuambia watu wetu kwamba tuende mahali pamoja ili tuache mahali tuweze kulima, kwa sababu rutuba ya Kisii ni nzuri. Ndizi ile utamu wa ndizi ya Kisii mashirima ni tamu sana. Ukikula hiyo huwezi kula ndizi kutoka mahali pengine.
Nilijaribu na nakubaliana na wewe lakini kuna hili swali lingine la watafiti na maafisa wa kilimo, Beatrice, extension officers wametajwa kuwa wachache katika kaunti ya Kisii na ni kutokana na utafiti uliofanywa na shirika la wahasibu la ICPAK.
Yes.
Kuwepo maafisa wachache wa kilimo kunaathiri vipi kilimo cha mmea wowote ule katika kaunti ya Kisii?
Asante tena kwa sababu ya nafasi. Kwanza waja niongezee kidogo kuhusu ndizi. Sisi kama watu wa Kisii tunapenda ndizi sana. Hata nyinyi hapa studio nikiangalia ukuta, sehemu kubwa ya ukuta hapa mmepiga picha ya ndizi na ndizi nzuri, kuonekana kwamba ndizi inapendwa kila mahali. Tena niseme kwamba gavana wetu tukiwa pamoja kwa kikao ya waheshimiwa alisema kwamba kuna wawekezaji ambao wanakuja, mtu akiuza ndizi kuna huo mgomba ambao unapaki, kwamba hao watanunua migomba watengeneze sanitary pads, alafu ile waste product baada ya kutengeneza sanitary pads tutengeneze fertilizers tupatie wananchi wasaidie kwa kilimo chao. Tunangojea na nadhani hivi karibuni hiyo mipango itakuwa. Sasa nizungumzie juu ya extension officers, wako wachache ni kwa ukweli. Sasa kama sub county yangu penye ninatoka ya Kenyenya, nadhani kuna mmoja, na huyo mmoja tuseme apite, sijui kama anaweza pita kwa shamba ya wakulima 10 10, hata akipita hivyo huenda mwaka ukaisha
Kwa siku, kama ni 10 10 kwa siku.
kabla hajatembelea kila mkulima. Wacha niongezee kidogo apart from the cash crops yenye tumeongea, ulimaji wa mboga. Katika penye ninatoka wadi yangu, sehemu inayoitwa Makina, tunapanda mboga. Mboga yenye inatumika Kisii town na Kisii County kwa ujumla, na mboga ingine ambayo inakuja hapa Nairobi. Niseme mboga yenye unatumianga wewe kama mtangazaji, hiyo inatoka kwa wadi yangu. Ndio maana hata hivi karibuni nimeanza kutengeneza, county inatengeneza soko ya mboga, mahala ambapo mboga itawekwa kwa fridge kabla ya kukua transported.
Moracha, kuna suala la bei ya juu ya pembejeo ambayo inaathiri kilimo katika kaunti ya Kisii. Sijui labda unaweza kutueleza mbolea ya bei nafuu imefika katika kaunti ya Kisii?
Kweli kabisa juu ya mbolea, mimi kwanza extension officer anakaa kwa ward yangu, ndiye mahali ambapo anakaa. Wananchi walikuwa wanalia kwangu kuwa kuna container ile ambao huwa ndio ina store hiyo mbolea, lakini hawajaona mbolea. Sisi kule Kisii hiyo mbolea ya bei kidogo hatujaiona, tunaona tu kwa news ikitangazwa. Na ni furaha yangu kuwa rais wacha afanye hiyo mbolea ikuje huko chini ndio wakulima wetu wapate mbolea. So hatujaiona.
Watu hapo mashinani, wakulima waliambiwa kwamba wajiandikishe, kuna hiyo mbolea ya pia ya chini ambayo inakuja. Nadhani wamejiandikisha, wanangojea hiyo mbolea ikuje. Hivyo ikuje kwa haraka sana mashinani kwetu Kisii tuipate.
Naombachi hili suala la huu mtambo wa ndizi ambao umekuwepo, ni kipi ambacho kilikuwa kinatatiza kufunguliwa kwa kiwanda hiki? Maana kama kingefunguliwa miaka iliyopita ya kwanza ya ugatuzi, nadhani kaunti ya Kisii ingekuwa imesonga mbele.
Kwanza niongeze tu Kwa mbolea kwamba Kisii tunahitaji mbolea ambao imefanyiwa utafiti ambao unaandamana na mchanga wa Kisii. Mara nyingi mbolea ambao tunapata imeenda kwa urefu sana kuharibu rutuba ya tajiri ya Kisii, hiyo mchanga wa Kisii. Kwa hivyo tunaomba wale ambao wanafanya utafiti waweze kutupatia ile almost organic kind of fertilizer. Sasa kulikuwa na uwekezaji, mwekezaji alisema kwamba atafanya, lakini mwisho ninajua ni kwamba tulipata pesa kutoka World Bank ndio ilikuja kujenga kiwanda cha ndizi ambao wamemaliza, ilichukua kama miaka 5 na sasa kimekuwa kile. Sasa inahitajika ni kuratibu. Unajua hiyo lazima ilikuwa inafanya in conjunction na serikali na ilikamilika mwaka jana mwezi wa 6 hivi. Na unajua sasa saa hizo siasa zilikuwa zimechacha, na nina hakika kwamba Gavana Arati atashikilia pale. Ile kiwanda ambao kilileta shida kilianza kitambo na hakikukamilika ni avocado, lakini ya ndizi ilianza na imekamilika. Nafikiri mashine zote ziko, ni kuratibu tu na kuandikisha wakulima na pia kuwapatia miche ya kupanda.
Naam.
Lazima tuwe na ni aina gani ya ndizi ambao tutapanda na kuleta pale.
Naam, asante sana mtazamaji, tunapumzika tena kidogo. Tutakaporejea tutakuwa tunaangazia maswala ya taka katika kaunti ya Kisii. Usiondoke hapo ulipo.